Lakini ndugu zangu katika imani, miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea daula au nchi au jamii fulani ipate ufakiri na hali duni na umaskini wa hali ya juu, bali ombaomba waongezeke na hali iliyokuwa mbaya iongezeke katika jamii, atakhawudh fi mali llah, atakhawudh fi mali llah, kufanya takhawudh katika mali za Allah tabaraka wa taala, matumizi yaliyokuwa mabaya ya mali za Allah. Na tunavyosema mali za Allah ni amwalu daula au amwalu sharika au amwalu muassasa, zile mali za taifa au mali za taasisi fulani au mali za kampuni fulani. Umepewa amana ya kusimamia hizo, una uwezo wa kufanya unachokitaka, ukawa unafanya matumizi mabaya katika hizo mali. Hii ni katika sababu za kuhalalikiwa na ufakiri na umaskini na shida kuongezeka kwa jamii, bali hali kuwa duni kila siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu watu yatakhawaduna fi mali llah, wanafanya takhawudh, wanafanya israf na tabdhir, wanafanya fujo na wanafanya tabdhir katika mali za Allah tabaraka wa taala. Na wanasema miongoni mwa tabdhir na israf katika mali za Allah tabaraka wa taala ni amwalun tunfaq ala almubarayat, mali kutolewa katika mambo ya kiupuuzi, mambo ya kimichezo, zikatolewa pesa zikawa zadhamini michezo mbalimbali, na ni mali ambazo Allah tabaraka wa taala ametupa au ameimilikisha jamii fulani, ameimilikisha taifa fulani, zikawa zinatumika katika matumizi yasiyokuwa matumizi mazuri. Amwalu tunfaq ala laibin, mali zikawa zatumika kwa wachezaji, wanapewa mapesa mengi. Leo hii ukiangalia kiuhalisia, alladhi yuallimu ibnaka alaqida sahiha ratibuhu 100,000, yule ambaye anamfundisha mtoto wako aqida iliyokuwa sawasawa, mshahara wake ni 100,000 kwa mwezi. Ndiyo uhalisia, hadha huwa alwaqi. Yule ambaye anamfundisha mtoto wako dini, yule ambaye anamfundisha mtoto wako at-tarbiya al-islamia, athaqafa, anamfundisha mtoto wako al-qiyam, tamaduni za kidini za Kiislamu na tarikh. Wale ambao wanafanya kazi ya dawa, ukiangalia mikavaa yao na mishahara yao 100,000, 100,000, 50,000. Walladhi, na yule ambaye anafundisha vitu ambavyo havilingani na hiki ambacho anafundisha huyu, utakuta mshahara wake unaanzia 500,000, 500,000 na kuendelea. Hii yote inaingia katika at-takhawuf, na sababu hizi zinapelekea jamii hiyo iwe na hali duni, jamii hiyo iwe na ufakiri, jamii hiyo iwe na ombaomba ni wenye kuongezeka na mitihani na mabalaa iongezeke, kwa sababu vile ambavyo watu wanatakiwa watilie umuhimu zaidi ndiyo vinafanywa kuwa ndiyo duni zaidi, na vile ambavyo vinatakiwa vifanywe duni ndiyo vinafanywa kuwa ni muhimu zaidi. Na wakati mwingine katika mambo ambayo yametuzunguka ndugu zangu katika imani, huenda ada ya madrasa ni jambo ambalo ni waqi, ikawa mwanafunzi kwa mwezi mzima alipiwa shilingi 5,000, na mzazi inafika mwisho wa mwezi anasema hiyo pesa hali ni ngumu, lakini hapo hapo anasomesha kwa mwaka alipa 1,500,000, analipa kwa awamu tatu ama nne, na zote zinakamilika. Tena hiyo 1,500,000 ni rahisi kwa lile jambo ambalo ni ala daraja linafanywa kuwa ni adna. Haya mambo yanapelekea Allah tabaraka wa taala anahalalisha katika hiyo jamii na hiyo daula na hilo taifa na huo umma, anahalalisha kwa wao hali kuwa duni. Kila siku inakuwa hali zao min hasanin ila sayyi wa min sayyi ila aswa, kutoka hali nzuri kuja katika mbaya na kutoka mbaya kuja katika hali mbaya zaidi, ambao wenyewe wanasema kila siku afadhali Kila siku afadhali ya jana. Wallahu almusta'an. Hii yote ni kwa sababu watu wameacha yale mambo muhimu na wakajiingiza katika mambo yasiyokuwa muhimu na wakayafanya kuwa ni bora zaidi kuliko yale yaliyokuwa muhimu, wakafanya tahawud katika mali za Allah tabaraka wa taala. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, isma'u wa'u bihadha al-hadith ash-sharif. Mtume wa Allah anasema, isikilizeni kwa makini hii hadithi ndugu zangu katika imani, kuhusiana na wale ambao wanadogesha mambo ambayo yanatengeneza dunia yetu, salaha ya dunia yetu na dini yetu, na wakafadhilisha mambo ya kidunia peke yake, wakaacha mambo yanayotengeneza dunia na akhera. Adhabu yao mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtume wa Allah anasema, inna rijalan yatakhawaduna fi mali llah falahumun naru yawma alqiyama iyadhan billah. Hakika ya watu ambao wanafanya ibdal katika mali za Allah. Kila mmoja anakiri mali tulizokuwa nazo, vipato, aliyeturuzuku ni Allah. Ikiwa tumekuwa kama Qarun ambaye alisema innama ataituhu ala ilmin indi, hizi mali zote hizi mimi nimezipata kwa elimu yangu mwenyewe, kwa mbinu zangu, akili yangu, ujiniasi wangu, vile ambavyo nimepambana, vile ambavyo nina maakili mengi, nikapata utawala, nikapata ufalme, hizi zote nimezipata ala ilmin indi. Ikiwa tunafanya hivyo kama alivyokuwa Qarun, tamam, sawa. Lakini ikiwa kinyume chake, hizi mali tulizokuwa nazo na vipato tulivyokuwa navyo ni mali za Allah tabaraka wa taala, na ni vipato ambavyo Allah ndiye aliyetupa. Yule ambaye anafanya matumizi yasiyokuwa mazuri katika hizi mali, falahumun naru yawma alqiyama, Allah atawalipa hao watu moto siku ya Kiyama, wataingia motoni wale ambao wanafanya matumizi mabaya katika vipato na mali ambazo Allah amewaruzuku, falahumun naru yawma alqiyama. Ndugu zangu katika imani, hii hadithi inatakiwa izingatiwe.